Hello guys, and how are you? Ne? I know you guys have had a very good day. And today guys, I am just, it is so painful to see a young man, mtoto mmoja kwa mama yake, and then anapoteza maisha yake kwa sababu ya careless government that we are having. Kila mtu ameona the CCTV which were released by Citizen TV. You can see there, and yani alifikishwa kama ashauliwa already, and that is so painful to see that. And I think our government, yani sijui wanafanya kazi namna gani, kwa sababu kweli nimekuwa nikiuliza kama hii dunia iliuzwa tukabakishiwa yani masekete. Hata ndio maana hata anaitwa huyu Bravo, anaita Kenya Village. He is calling our Kenya Village because he really know that the government is rotten outside there. And I am so sad. I'm so sad to see that, because everything that is happening is so crazy. So Ojwang just lost his life, and then they were taking him to the hospital, whatever Mbagathi hospital it was, and wanampeleka huko na bado alikuwa ameshakufa. So wakimfikisha Mbagathi Hospital alikuwa already ashakufa. Si ati kwamba alikuwa yani hajakufa. Ukiangalia hiyo CCTV unayoiona hapo hivyo, utaona vile wamekuja na yeye, vile wamempitisha, yani he was already dead. Hata madaktari wenyewe walisema Ojwang wakimfikisha pale alikuwa already cold, alikuwa ako na baridi. Hiyo ni kumaanisha nini? Mtu akiwa na baridi, huyo mtu anakuwaga amekufa. Si mtu alikuwa amepelekwa pale alafu ndio aweze kuokolewa maisha yake. So he was already dead. I feel so sad for the mother and for the father, and it was only their own child. Hata grandmother ameongea na akasema they shall never have peace. And I really understand that. Eh? Yani nimekuwa nikisikiza hizi nini, hiyo baba yake akiongea hii mambo ya Ojwang all the time. I had that now. This is almost 1 week. And I am like, yani watu hawanaga huruma. Eh? Watu hawanaga huruma. People, they don't have yani empathy to anyone. Only a child his father had. Ameenda tu hivyo. Devil, you are liar. May the killer never have peace. May the killer who killed the nini Ojwang never have peace, and they never even experience any peace in their father's hold. Ojwang will not rest. Ojwang cannot rest. And Ojwang will never rest until those people who did hiyo unyama wawekwe ndani. Manake it is so sad. Everywhere, ukisikiza everywhere criminal, everywhere criminal, everywhere criminal. Hakuna mahali yani utasikiza, usikize yani hakuna mambo ya hii hijacking, kidnapping, killing and thing like that. Now Ojwang, he is no more. Hata saizi hata tu protest, tuende wapi, tufanye demonstration, tufanye nini, he cannot come back. No, he cannot come back. But these have to stop. We have to stop. Enough is enough. These have to stop. We cannot be the next victim of like the way they did to Ojwang. Devil, you are a liar. I feel so sad to see that. Condolences to the family who, the father and the mother and also the entire family. Yani kijana tu mmoja kwa nyumba mzima. Yani mpaka babake aliongea juzi na huruma sana, anasema mtoto ni mmoja. Amemsomesha mpaka amefika hapo. Amemfanyia everything. Alimpeleka sijui Pwani University.
Sasa hii alikuwa analia, anauliza saa hizi hata nikizaa mtoto mwingine kumlea ndiye afike ile kiwango atakuwa ameshazeeka. It is so sad to hear that is such a conversation. May that man who sijui anaitwa Langat who killed Ojwang never have peace in his life. In Jesus' name.